Ambalo nilikwisha kulianza, nimeona si vyema kuliachilia katikati.
Amen.
Amen. Yeah. Naweza kuanza somo jingine, lakini ndani yangu Roho ananiambia endelea na lile somo uweze kulikamilisha. Na somo linasema au na kichwa kile kinachosema jinsi ya kusimama katika kulitumikia kusudi la Mungu. Jinsi ya kusimama katika kulitumikia kusudi la Mungu. Kwa tunajifunza mambo mbalimbali ambayo yatatupa, tukiyafahamu yatatupa kuweza kusimama na kulitumikia kusudi la Mungu kama Mungu alivyotukusudia. Niliwaambia katika somo lililopita kwamba ili kusudi la Mungu lipate kusimama, Mungu anamuinua mtu, anaweka kusudi ndani yake na anampa maono ya jinsi ya kusimama na kusudi hilo. Na hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo jingine au jambo la pili, Mungu anawainua watu mbalimbali, wake kwa waume, watu wa rika mbalimbali, wa kuweza kusimama na mtumishi huyo ili aweze kulibeba na kuweza kusimama na kutimiliza kusudi la Mungu. Amina. Hata mimi na wewe tuko mahali hapa kwa sababu hiyo hiyo. Amen.
Amen.
Kwa sababu hiyo hiyo kwamba Mungu ametuinua akatuweka katika madhabahu hii ili tuweze kusimama na kulitumikia kusudi la Mungu inavyopasa. Nitoa mfano kwamba kwa mfano Mtume Paulo, Mungu yeye alikuwa, Mungu alimuinua kwa ajili ya kupeleka habari za injili ya ufalme wa Mungu kwa mataifa. Na Mungu akamuinulia watu mbalimbali, wakina Priscilla, wakina Aquila, akawainua wakina Timotheo, akamuinua pia na Tikiko, akamuinua na Sila. Wote hao Mungu aliwainua kwa ajili ya kusimama na Paulo kwa ajili ya lile kusudi na kupeleka injili kwa mataifa. Amina. Yes. Sasa nikamwambia kuna mambo kama saba. Sio kwamba ni hayo saba tu, hapana, yako mambo mengi zaidi. Lakini nimeona niyafundishe haya saba, yatatupa kujua jinsi ya kusimama na kutumika katika kusudi la Mungu. Amina. Nikamwambia pia mafanikio yako yako katika wewe kulitumikia kusudi la Mungu. Kwa hiyo mafanikio yako yamebebwa na lile kusudi la Mungu. Kufanikiwa kwako katika maisha yako kama mtumishi wa Mungu aliyeitwa kulitumikia kusudi la Mungu, mafanikio yako yako hapo. Amina. Sasa niliyataja mambo hayo saba na nikaanza niliyataja mambo hayo saba. Jambo la kwanza nilisema ni imani. Imani. Jambo la pili nikasema ni uaminifu. Imani, uaminifu, heshima. Ya nini? Heshima. Maombi ni jambo jingine ambalo kama tutasimama nalo, kusudi la Mungu linaweza kusimama na kutimia. Kushinda upinzani ni jambo jingine. Kushinda upinzani. Maana kusudi lote la Mungu linakutana na upinzani. Lakini jambo jingine ni utii. Utii ni wa muhimu sana katika kutembea na kusudi la Mungu, kwa sababu pasipo kutii huwezi kutembea na kusudi la Mungu. Lakini jambo jingine ni wewe kujitambua, ni wewe kujifahamu, ni wewe kujua, tunasema kujua utambulisho wako, identity yako. Amina. Wewe ni nani katika ufalme wa Mungu? Usijidharau. Hata Paulo alisema mimi ni mdogo kuliko wote katika mitume, lakini Mungu huwa anawainua wale wanyonge.
ili wafanye nini? Ili wapate kuwatukuza. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jitambue, lazima ujitambue. Ufahamu identity yako. Wewe ni mwana wa Mungu, lakini pia wewe ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Hilo ni jambo la muhimu sana, kujitambua. Watu wengine wanajidharau, wanajiona si lolote, si chochote. Hapana, wewe ni mwana wa Mungu bwana. Mwana wa mfalme mkuu. Ni jambo la muhimu sana kujitambua. Sasa leo naendelea kwa faida ya wale ambao pengine Jumapili hatukuwa nao, tutasema kwa kifupi kuhusu imani. Kwa kifupi, afu tutaendelea na vipengele vingine. Ni lazima tuwe na imani kwa Mungu, sababu tunaishi kwa imani. Imani kwa Mungu na neno lake. Imani kwa Mungu na nini? Na neno lake. Ndipo utathibitika. Na pia ni lazima uwe na imani kwa watumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu anainua watumishi na anaweka neno kwao kwa ajili yako. Amen. Sasa usipomwamini Mungu, usipoamini hao watumishi wake, huwezi kupokea kile Mungu alichokukusudia. Ndio maana Yehoshafati, nitoa mfano wa Yehoshafati katika ile sura ya pili, katika Nyakati wa pili ile sura ya 20 mstari wa 20, wakati alipopatana na upinzani kutoka maadui zake, akafanya maombi. Haleluya. Akafanya nini? Maombi. Ndipo neno la Bwana likamjia mmoja ya wana wa Israeli kuelekeza ni nini cha kufanya. Amen. Ndipo sasa Yehoshafati akawaambia wana wa kusanyiko la Israeli kwamba muamini Mungu, kwa sababu analo neno kwa ajili ya hii hali tunakabiliana nayo, na tumwamini mtumishi wa Mungu. Amen. Ambaye ndiye amelileta lile neno kwetu sisi. Kwa hiyo tutembee katika maagizo hayo. Haleluya. Ndio huko unakopata ushindi. Na nikamwambia pia Yesu mwenyewe ambaye ndiye ameanzisha imani yetu na ndiye atakayekamilisha imani hii, wakati alipokuwa hapa duniani alitumikia kusudi la Mungu, watu wa nyumbani kwake hawakumwamini. Na kwa kuwa hawakumwamini, hawakupokea kile ambacho Mungu alikusudia. Ingawa uwepo wa Mungu ulikuwa naye, nguvu ya Mungu ilikuwa naye, alikuwa amepakwa mafuta. Si mnakumbuka? Sema amepakwa mafuta kuwaweka huru waliosetwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na kuwafungua wanaoonewa. Amen.
Amen.
Na hata alipokuwa kulikuwa na watu ambao wana magonjwa, wana shida mbalimbali, Lakini kwa kuwa hawakumwamini, hawakuweza kupokea kile ambacho Mungu aliwakusudia. Na Yesu akasema, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi. Naye anipokeaye mimi amempokea yeye alinipeleka. Amen.
Amen.
Ampokeaye nabii kama nabii anapokea thawabu ya nini? Ya nabii. Unajua Mungu anazo thawabu nyingi. Mungu anazo thawabu nyingi. Lakini ili uzipokee thawabu hizo ni lazima umwamini mtumishi wa Mungu. Amen. Kwa sababu kupitia wao ndipo unaweza kupokea kila ile thawabu ya Mungu.
Amen.
Thawabu ni zawadi. Anazo zawadi mbalimbali nzuri. Amina. Ni nzuri kwa kweli. Kwa hiyo kama huna imani kwa mtumishi wa Mungu, na labda Jumapili nisema watu wengi wanakwenda huku na kule, wanayumba yumba, wanatanga tanga kwa sababu ya kukosa kuamini watumishi wa Mungu ambao wamesimama, Mungu ameweka mbele yao. Waefeso, kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 15 anasema, mstari wa 11 anasema Yesu ameweka katika kanisa, ameweka mitume, ameweka manabii, Ameweka wainjilisti, ameweka wachungaji na waalimu kwa kusudi na kuwakamilisha watakatifu, kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo kama ameweka, sasa unapozunguka huku na huku na huku na huku na ni kama mti ambao haujapandwa mahali, unang'oa unaenda pale, unang'oa unaweka pale, hautastawi. Lakini kama utasimama na kukaa mahali ambapo Mungu amekukusudia wewe, utastawi. Amen. Ukimwamini na mtumishi utapokea yale ambayo Mungu amekusudia. Sasa leo naingia kipengele cha pili. Amina.
Amen.
Uaminifu ni nini? Uaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni nini? Ni mwaminifu. Na anataka na sisi tuwe waaminifu. Kama watumishi wake, ni wajibu wetu tuwe waaminifu, kwa kuwa na sisi ni mawakili, ni watumishi wa Mungu na ni mawakili wa siri za ufalme wa Mungu. Mungu ni mwaminifu. Tukisoma Wakorintho wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 9, anasema Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 anasema Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na nini? Mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanae Yesu Kristo Bwana wetu. Haleluya.
Amen.
Tuingie naye katika ushirika. Kwa hiyo Mungu ametuita kwa kuwa ni Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Na pia tukisoma andiko lile la Wakorintho wa kwanza ile sura ya 4 ambalo linatuelezea sisi yatupasa tuwe watu namna gani. Mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo, na ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Amen. Mtu aonekane kuwa mwaminifu. Uaminifu ni nguzo kubwa sana katika kusimama katika kulitumikia kusudi la Mungu. Ni nguzo kubwa sana, ni nguzo imara. Mtume Paulo anataja Timotheo katika ile Wakorintho sura ya 4 mstari wa 17 kwamba Timotheo ni mtumishi mwaminifu katika Bwana. Amen. Ni mtumishi mwaminifu katika Bwana. Sababu alikuwa anamtuma, alimtuma Efeso, alimtuma katika makanisa mbalimbali na alitia akaenda kufanya ile kazi alikuwa ametumwa kuifanya. Amen. Tunamuona Tikiko pia katika Wakolosai sura ya 4 mstari wa 7 na Waefeso 6 mstari wa 2, Wakolosai 7 Wakolosai 4 mstari wa 7 na Waefeso 6 mstari wa 21, anamtaja Tikiko kama mhudumu na mtumishi mwaminifu katika Bwana. Amen.
Amen.
Alikuwa ni mwaminifu. Na wako wengine anawataja kama kina Philemon. Haleluya. Lakini Biblia inatuambia kwamba pia kwamba katika Waebrania sura ya 3 mstari wa 4 kwamba Musa kama mtumishi wa Mungu alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Israeli. Mungu na Musa tunasoma habari zake sana kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka tunapokuja vitabu vitano vyote vya Torati, tunasoma habari za Musa kwa jinsi alivyokuwa mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Lakini pia uaminifu ni ufunguo wa kufungua baraka za Mungu kwenye maisha yako. Ni ufunguo muhimu wa kufungulia baraka za Mungu kwenye maisha yako. Mtu mwaminifu anavuta baraka za Mungu, baraka za mafanikio kwenye maisha yake. Mtu mwaminifu anafanya nini? Anavuta baraka za Mungu, baraka za mafanikio kwenye maisha yake. Biblia inatuambia katika Mithali ile sura 28. Mithali ile sura 28 Na ule mstari wa 20, kile kipengele cha mwanzo. Biblia inatuambia katika hiyo Mithali 28 mstari wa 20, kile kipengele cha mwanzo, kwamba mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Amen. Mtu mwaminifu atakuwa na nini? Na baraka tele. Kwa hiyo unapaswa kuwa mwaminifu kama unataka baraka za Mungu. Kwa nini? Mwaminifu. Unaweza kuniuliza kwamba mwaminifu katika nini? Tutaendelea kuangalia kwa habari ya uaminifu. Haleluya.
Amen.
Lakini jambo jingine katika uaminifu, uaminifu unavuta kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Uaminifu unafanya nini? Unavuta kibali cha Mungu kwenye maisha yako, na pia kinavuta kibali cha watu kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Na kikivuta kile kibali, utapokea mengi kutoka kwa Mungu. Utapokea mengi kutoka nini? Kwa Mungu. Unajua hata mwizi ni mwizi, si ndio? Lakini akikuajiri au akimwajiri mtu au akampa ajira, anapenda watu waaminifu. Yeye mwenyewe si mwaminifu, lakini anapenda watu waaminifu. Anapenda nini? Hakuna mtu asiyempenda mtu mwaminifu. Uongo kweli?
Kweli.
Hata mimi nampenda mtu mwaminifu. Yesu alitoa mfano ya watu waaminifu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mathayo ile sura ya 25 na ule mstari wa 14 mpaka wa 30, na hata Luka katika mstari wa sura ya 19 mstari wa 12 mpaka 27. Mathayo 25 kuanzia mstari wa 14 mpaka ule 30, kuna habari ya wale watu ambao Yesu alisema kuna mwekezaji anaitwa Kabaila, kama kitabu cha Luka kinavyotuambia, alikuwa anataka kuwekeza. Sasa huyu mwekezaji akawapa watumwa wake, akachagua watumwa akawapa talanta. Mmoja akampa talanta 5, mwingine 3 na mwingine 1. Si ndio? Sasa yule aliyepewa talanta 5 akaenda kuzifanyia kazi kama mtumwa mwaminifu wa bwana wake, akazalisha talanta nyingine ngapi? 5. Na yule mwingine wa pili alipewa talanta 3, akaenda akazifanyia kazi, akazalisha talanta nyingine ngapi? 3. Lakini yule aliyepewa 1 hakuifanyia kazi. Kwa hiyo bwana wake alipokuja, alipotaka hesabu zao, yule mtumwa mwaminifu wa kwanza alipewa talanta 5, akamwambia, mtumwa mwaminifu, umekuwa mwaminifu kwa hiki kidogo nilichokupa, ukakiwekeza, njoo kwenye furaha ya bwana wako. Amen. Na Luka anatuambia kwamba alimpa miji 5. Amen. Ndio maana nikakwambia utapokea vingi kutoka kwa Bwana kama utakuwa mwaminifu katika nafasi ambayo Mungu amekupa. Amen. Yes. Na yule ambaye alipewa talanta 1 alimwambia, huyu mtupe katika giza la nje, mtumwa mlegevu, mtumwa asiye mwaminifu, mtumwa mbaya na mlegevu, asiye mwaminifu. Kwa nini kuweka hii fedha kwa watu wa riba? Yaani ungeiwekeza tu. Wewe usingefanyia kazi, ungepeleka. Siku za leo tunaweza kusema kwamba kwa nini kuweka kwenye soko la mitaji, kwenye soko la hisa? Amen. Siku za leo. Kwa nini usingeweka huko? Kama unataka kufanyia biashara, basi ungeziweka kwenye soko la nini? La hisa, zingezaa. Amen. Kwa hiyo ni mtumwa mlegevu huyu, mtumwa kwenye giza la nje, huko tutakuwa na kilio na kusaga meno. Talanta kwa siku hizi za leo au kwa wakati huu zinawakilisha nini? Uwezo uliopewa Rasilimali ya kusimama na kulitumikia kusudi la Mungu. Amen.
Amen.
Yes, kama rasilimali, kama kitu cha msingi cha kupa wewe kusimama. Ndio maana Paulo alimwambia Timotheo, chochea karama uliopewa, ifanyie kazi, ichochee. Je, wewe na mimi unafanya hivyo? Kuna talanta umepewa, hata kama ni ndogo, ina thamani, sababu imetoka kwa nani? Kwa aliye juu. Anayetazama hiyo talanta, unaitumia kulitumia kusudi la Mungu? Au unaona hili moja tu, mbona kawapa yule? Na Mungu hana upendeleo, anampa kila mmoja sawa sawa na nini alivyopenda yeye. Haleluya, alivyopenda yeye. Kwa huna sababu ya kuona wivu alipewa talanta 5, alipewa talanta sijui ngapi, eh? Wewe tumia, chochea kipawa hicho ulichopewa, hiyo talanta uliyopewa kutumika katika usimame na kutumika katika kusudi la Mungu, na ndivyo utafanikiwa. Mungu atakuongezea, kwa sababu alichukua ile moja akampa yule alikuwa na ngapi? Na 5. Haleluya. Kwa hiyo anayezembea wewe achana naye, mtumwa mlegevu achana naye. Usiwe mlegevu. Usiwe nini?
Mlegevu.
Mlegevu. Au ile talanta uliopewa. Wakati anamuita Yeremia. Yeremia akasema, mimi siwezi kusimama katika kusudi ambao unalipa, mimi ni mtoto. Usiseme wewe ni mtoto. Amen.
Amen.
Kwa sababu kazi ya Mungu siku zote hutafanya peke yako. Haleluya. Mungu yuko pamoja, hufanya kazi pamoja na wale wampendao, wale ambao wametii sauti yake. Mungu anafanya kazi pamoja na wewe. Usiogope kwamba wewe ni mtoto au hujui kusoma au hujaenda sijui darasa gani. Hapana. Wewe simama, msaada wa Mungu uko pamoja na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini pia uaminifu katika nyakati ngumu. Katika nyakati ngumu. Huduma hizi, kanisa au huduma zinapita katika nyakati ngumu. Hata Yesu alipita katika nyakati ngumu. Ukisoma ile Luka sura ya 22 na ule mstari wa 28 na 29. Yesu alipita katika wakati mgumu na hata akawauliza wale wanafunzi wake, je, mtaendelea kuwa waaminifu hata katika nyakati ngumu? Mtaendelea kuwa waaminifu? Hebu tusome Luka 22 pale. Hata katika familia kuna nyakati mnapita vipindi vigumu. Je, mtaendelea kuwa waaminifu, kuvumiliana, kupendana, kuhudumiana? Aliwaambia hivi, nanyi ndimi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. Wale wanafunzi ambao walidumu na yeye katika majaribu, ndio anawaambia sasa wakati alipokuwa yuko nao. Akawaambia, nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa mwaminifu, ukakudumu kukaa na mtumishi wa Mungu, Mungu ambaye amemwinua kubeba kusudi fulani, Mungu amekuwekea mambo mema ya ufalme. Haleluya. Si bure. Mara nyingi watu ni watu wachache sana wataendelea kusimama na mtumishi wa Mungu alibeba kusudi wakati wa nyakati ngumu au katika changamoto mbalimbali ambazo kanisa la Mungu, kusudi la Mungu linaweza kupitia. Na watu wa namna hiyo ambao wanaweza kusimama basi na kusudi la Mungu wana thawabu maalum kutoka kwa Mungu. Wana thawabu nini? Maalum. Kuna kitu maalum. Niwaambia Mungu ana thawabu nyingi. Wana thawabu, wana kitu maalum ambacho Mungu atawapa katika nafasi yao waliosimama. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uaminifu katika yale mambo ambayo tumekubaliana. Nishakuzungumza tena siku nyingine. Je, ni watu hizo kuta?
Ijumaa kwa wale waliofika katika ibada, tulikuwa na ibada ya ukombozi juu ya mikono yetu, tukaombea baraka mikono yetu. Amen. Lakini leo sitarudi huko, tutakwenda kwenye maombi haya na tutaongozwa na ule mstari wa Zaburi ile ya 12, ya 18, sorry. Zaburi ya 18 na ule mstari wa 29 nitasoma. Zaburi ya 18 mstari wa 29 nasema, kwa msaada wa Mungu nalifuatilia jeshi. Kwa msaada wa Mungu watu, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Amen. Tunakwenda kuruka ukuta leo. Tunakwenda kufanya nini? Kuruka ukuta. Tuyaendee yale ambayo Mungu ametukusudia. Haleluya.
Amen.
Kwa msaada wa nani? Wa Mungu. Na wapiga majeshi. Haleluya. Kwa sababu njia za Mungu ni kamilifu, hazishindwi. Amen. Ndio maana kwa msaada wa Mungu. Mungu akwambia pita hapa, haijalishi kuna kitu gani. Wewe muamini Mungu, amini neno la Mungu. Haleluya. Na ila kama ni mtumishi wa Mungu amekwambia basi, na tunakoomba amini haya tunayoomba yatakuwa ya kwetu. Na ukiamini hayo yatakuwa basi yatakuwa ya kwako. Amen. Usipoamini itapita. Wewe niwaambie kitu kimoja, siri moja. Hata yule mwanamke aliyekwenda alikuwa anatoka na damu miaka 12. Aliposikia habari za Yesu akafanya maamuzi moyoni mwake, maamuzi kwamba nimesikia Yesu anaponya, mimi nakwenda nitashika tu pindo la vazi lake. Amen. Nitashika tu pindo, that's all. Sihitaji aniombee. Eh? Lakini alivuka vikwazo. Kulikuwa na ukuta. Kwa sababu kulikuwa na nini? Kulikuwa na ukuta. Ukuta ni nini? Alikuwa ni najisi. Katika Agano la Kale, mtu ambaye alikuwa anatokwa na damu hawezi kuchangamana na watu. Amen. Hawezi kuchangamana nini? Na watu. Walikuwa wanakutenga kama wanavyotenga wale wakoma, waliwekwa nje ya mji. Ni ili usiwaambukize pia wenzako. Ile ni karantini. Amen. Hata wakati wa COVID si kuna watu walitengwa. Lakini lazima uvuke ukuta. Alipovuka ukuta na yeye, ukuta ulikuwa ni ile kwamba tena unatembea unasema mimi ni najisi, mimi ni najisi. Ilikuwa ngumu sana. Lakini alivuka. Haleluya. Alivuka huo ukuta, hicho kikwazo. Kwa hiyo tutakwenda kuomba siku ya leo, tuvunje ule ukuta unaotuzuia. Amen. Ukuta umekusudia kukuzuia usifanikiwe, usifikie mafanikio yako. Wana wa Israeli walipoambiwa kwamba wataingia katika nchi ya maziwa na asali, kizuizi cha kwanza walichokutana nacho ni Yeriko, mji ambao ulikuwa na nini? Ulikuwa na kuta kubwa na ndefu kubwa. Lakini Mungu akawaambia muuzunguke tu ukuta utaanguka. Na leo tunakwenda kuzunguka ukuta utaanguka. Amen. Ya ukuta wa nini? Ukuta wa kukataliwa, ukuta wa madeni, ukuta wa kukosa ajira. Ni ukuta umesimama mbele yako, tunakwenda kuangusha. Ukuta wa magonjwa, ukuta wa kutokufanikiwa ni ukuta. Ukuta wa kuchelewesha, ukuta wa nini? Kila aina ya ukuta ambao wewe unauona. Kwa wanafunzi kukosa school fees ni ukuta, lazima uvuke. Amen. Lazima tufanye kwa imani. Nimesema ukiamini huo ukuta utasimama. Haleluya. Hebu simama tuombe.
Sema na sisi kwamba kwa msaada wako, kwa msaada wako wewe Mungu ndiye msaada wetu, tutaruka ukuta, tutavuka ukuta, tutavunja ukuta uliosimama mbele yetu, tutavunja kuta mbalimbali ambazo Bwana zimesimama kwenye maisha yetu, ambazo zinatuzuia sisi tufanikiwe. Tazama watoto wako tunapoinua sauti zetu, e Bwana, tukiomba utusikie, e Mungu wetu. Tunaomba e Mungu wetu, Mungu uliye mkuu sana, kila jeshi la adui la shetani lilisimama kinyume kwenye maisha yetu naliangusha chini kwa jina la Yesu. Kila jeshi, kila kitu ambacho kimesimama mbele yangu, kimesimama mbele ya watoto hawa, kimekuwa ukuta kama vile ukuta wa Yeriko ambao ulifungwa ukazuia wana wa Israeli wasiingie kupokea kuchukua nyara katika mji wa Yerusalemu, katika mji wa Yeriko. Ukawaagiza wasunguke ule ukuta ukaanguka. Nasi mchana wa leo tunasimama kinyume na kila ukuta, kila jeshi la adui la shetani lililosimama kinyume nasi kwenye maisha yetu, naliangusha chini kwa jina la Yesu. Naangusha jeshi la pepo wabaya na nguvu za giza zilizosimama kinyume na watoto hawa kwenye maisha yao, naliangusha chini kwa jina la Yesu. Naangusha kila kilicho kinyume na afya zao, na afya zao naangusha chini kwa jina la Yesu. Naangusha kila kilicho kinyume na maisha yao, kilicho kinyume na familia zao, kilicho kinyume na elimu yao, kilicho kinyume na kazi zao, kilicho kinyume na biashara zao, na kiangusha chini kwa jina la Yesu. Na kiangusha chini kwa jina la Yesu. Hakitasimama, hata kitakisimama. Kila ukuta unaozuia mafanikio yako, kila ukuta unaosimama mbele yako, unaozuia mafanikio yako, ninauangusha chini kwa jina la Yesu. Angusha kila ukuta sasa. Na angusha ukuta wowote ambao umesimama mbele yako, uangushe chini kwa jina la Yesu. Ukuta wa kushindwa na uangusha chini kwa jina la Yesu. Naangusha ukuta wa kushindwa, naangusha ukuta wa magonjwa kwa jina la Yesu, na uangusha chini kwa jina la Yesu. Naangusha ukuta wa madeni, ukuta wa madeni ukaanguke sasa kwenye maisha yako. Ukuta wa madeni ukaanguke kwenye maisha yako. Ukuta wa madeni unakuzuia usifanikiwe, ninauangusha chini kwa jina la Yesu. Naangusha chini kila ukuta wa kukataliwa, kila ukuta wa kukataliwa, ukuta wa kukataliwa naangusha chini kwa jina la Yesu. Naangusha chini kila ukuta wa kucheleweshwa, unaokuchelewesha kwenye maisha, unaokuchelewesha kwenye biashara, unaokuchelewesha kwenye kazi, unaokuchelewesha kwenye maono yako. Ukuta huo uliosimama unaokuchelewesha, ninaoangusha chini kwa jina la Yesu. Ukuta wa kuchelewesha, ukuta wa kukwamisha maono yako, ule ukuta unakwamisha maono yako, ule ukuta unaosimama mbele yako unakwamisha maono yako, unakwamisha maisha yako, ninauangusha chini kwa jina la Yesu. Ninauangusha chini kwa jina la Yesu. Hautasimama tena, maana Bwana umenipaka mafuta kuwaweka huru waliosetwa, kuwaweka huru waliofungwa, ukuta ambao shetani amewazungushia ukuta ili wasiweze kutoka, wamekuwa kama wako gerezani. Naangusha kila gereza lililofunga maisha yako kwa jina la Yesu. Naangusha kila gereza, kila gereza lilokufunga usifanikiwe, naliangusha chini. Navunja yale makemeo, navunja kila ukuta uliokufunga usifanikiwe. Unavuka, tunakwenda kuruka juu sasa, tunakwenda kuvuka juu, tunakwenda kuruka juu kama tai katika jina la Yesu. Kila mmoja anakwenda kuruka. Haleluya, haleluya. Na ukuta wa kukosa ajira, ule ukuta umesimama, unakosa ajira, na kwenda kuangusha sasa. Na kuangusha ukuta wa kukosa ajira, wa kukosa ajira. Kazi zipo, lakini kuna ukuta uliosimama unakuzuia usipate ile ajira, unakuzuia usipate mtaji, unakuzuia usipate mtaji, unakuzuia usipate ajira.
Tunaharibu kila ngome ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo tunabomoa hizo kuta, tunaangusha kwa damu ya Yesu Kristo, tunabomoa kwa damu ya Yesu Kristo, tunaharibu kwa damu ya Yesu Kristo, tunabomoa hizo kuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, tunaharibu hizo kuta kwa damu ya Yesu Kristo, tunateketeza hizo ngome za adui shetani siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai.
Huo ukuta unazuia usipate ajira, huo ukuta unakuzuia usipate mtaji, ninauangusha chini kwa jina la Yesu. Naangusha ukuta huo, naangusha ukuta huo unakuzuia usipate ajira, unakuzuia usipate mtaji. Ninaangusha ukuta huo, angusha ukuta huo. Oh, unatafuta mtaji, kila mtu anatafuta mtaji, anakwenda kupata mtaji. Tunaharibu hizo kuta sasa kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu naangusha kila maneno yaliyotamkwa ili usifanikiwe kwa jina la Yesu.
Kuta za adui shetani tena hazina mamlaka.
Siku ya leo tunaziharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu anza kubomoa hizo kuta sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninapeleka moto kwenye hizo kuta, hizo kuta za adui shetani. Napeleka moto kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Nateketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaharibu hizo kuta kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo ngome iliyowekwa juu ya maisha yangu, hiyo kuta iliyowekwa ili nisifikie baraka zangu, hiyo ngome kwa damu ya Yesu Kristo ninaharibu kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Hiyo kuta ya adui shetani inayonifanya ili nisifike katika malengo yangu, inayonifanya ili nisifike katika baraka yangu, inayonifanya ili nisifike ng'ambo ya amani, inayonifanya ili nisifike katika malengo yangu, hiyo kuta naharibu siku ya leo, ninaharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Ile ngome ya adui shetani, ile mitego mibaya iliyotegwa juu ya maisha yangu, pamoja na hizo kuta zilizojengwa juu ya maisha yangu, ninapeleka moto kwa damu ya Yesu, ninapeleka moto kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo kuta za adui shetani zinazonifanya nisisome, zinazofanya familia yangu ili isimwelekee Mungu, ninaharibu kwa damu ya Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, hizo kuta ninazibomoa, ninazibomoa kwa damu ya Yesu Kristo, ninaziangusha kwa damu ya Yesu Kristo, ninaziteketeza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye ulimwengu wa roho, hizo kuta ninaziharibu, ninaziteketeza, ninazibomoa hizo kuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo kuta, hizo kuta, hizo kuta kwenye maeneo ninayoishi, hizo kuta kwenye mazingira ninayoishi, hizo kuta kwenye njia ninazopita, hizo kuta, hizo kuta kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, hizo kuta siku ya leo ninaziangusha, ninazibomoa, ninaziharibu, ninazishusha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hizo kuta, hizo kuta zinazonifanya ili nisifikie malengo, ili nisifike ninapohitaji, kwa jina la Yesu Kristo ninazibomoa hizo kuta, ninaziteketeza sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe kuta iliyoko mbele yangu jioni ya leo, mchana wa leo, ninakuamuru sasa, ninakuamuru sasa, ayaanza kuondoka hapo kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Maana Paulo na Sila waliomba gerezani, nazo minyororo zikafunguka. Na mimi siku ya leo ninakuamuru wewe kuta uliosimama juu ya maisha yangu, ili nisifikie ndoto zangu, ili nisiende kwenye malengo yangu, hizo kuta wewe na kuteketeza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Mandosika.
Hebu bomoa hizo kuta zinazokufanya usione, zinazokufanya usitafakari makuu ya Mungu. Hizo kuta ziharibu, ziharibu kwa damu ya Yesu, zinazokufanya usione mbele, kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe kuta bomoka, bomoka kwa damu ya Yesu. Napeleka moto, napeleka moto kwenye kuta, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ewe kuta na kuamuru hii Jumapili ya leo isiwe Jumapili ya mzaamzaa. Ewe kuta na kuamuru, haya sasa ondoka, na kubomoa, na kubomoa, na katakata, na katakata kwa jina la Yesu, na bomoa kwa jina la Yesu. Ewe ngome, ewe ngome ya giza, ewe ngome ya giza,